Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's a new year 2021, forget about 2020. Lakini kwa wenye kujua mafanikio na kutamani kujua hatua walizopiga katika maisha yao, basi wanaweza karudi na hurudi siku zote katika mwaka uliopita. Hapa nazungumzia 2020, na ndio mazoea wengi kujua mafanikio na hatua zao zilikuwaje, ukizingatia kwamba ups and downs zilikuwa nyingi sana, janga kubwa la corona kuweza kuathiri mwaka huo, na umekuwa mwaka ambao utabaki na historia kubwa sana kutokana na changamoto ambazo watu waliweza kupitia hususan katika janga hili ambalo liliweza kuathiri viwanda vyote vya burudani, michezo, lakini pia sekta zote za afya na sekta zote za kiuchumi kuweza kwenda kushindwa kufanya ule utendaji wake kutokana na janga hili ambalo limeacha historia kubwa sana na ambalo bado pia linaendelea kuacha historia kubwa sana katika nchi nyingine ambazo bado wanasafa. Thanks God tulipita salama. Tuko 2021 kutoka 254 Kenya na kuletea update mpya kabisa kutoka kwa msanii Tanasha Donna, ambaye huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao mwaka jana 2020 umekuwa mwaka ambao umeacha historia kwake kuweza kumtambulisha vizuri kabisa kwenye map na kuonekana vizuri sana hususan katika muziki wake, lakini pia kuwa katika mahusiano ambayo iliweza kumake headlines na kuzungumziwa sana sana sana. Sasa inabidi ufahamu tu kwamba kutoka 254 Kenya, Tanasha Donna pia amewaamsha mashabiki mara baada ya kuweza kupost akimshukuru baba wa mtoto wake Naseeb Junior ambaye ni msanii kutoka 255 Tanzania, anafahamika kama Diamond Platnumz. Tunafahamu ni kwa muda watu hawa wamebaki kuwa wazazi, umeona, na kuwasiliana kwa issue za wazazi na nini, lakini hii imekuwa tofauti kidogo mara baada ya Tanasha kuweza kumzungumzia Diamond. Sasa hii imekuja mara baada ya Tanasha kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram moja kati ya listi ambazo zimeandaliwa ambazo zinasoma zile nyimbo 10 bora ambazo zimetazamwa zaidi za Afrika kwa mwaka 2020. Yani hapa kwa title ambayo imeandaliwa na moja kati ya waandaaji wa hii list imeandikwa Most Viewed African Songs on YouTube 2020. Na hapa kuna listi ya nyimbo 10 za wasanii kutokea Afrika ambazo zimetazamwa zaidi kwa mwaka 2020. Na ngoma ya Tanasha pia ipo, na nitakusomea zote uweze kuwafahamu wasanii pamoja na ngoma. So kupitia Instagram Tanasha ameweza kuposti listi hiyo na kuandika caption ambayo ilifufua wengi na wengi kutamani kucomment. Wengi waliwaza kwamba je, Diamond Platnumz atakuja kujibu kutokana na kwamba Tanasha bana ameona si kesi, ameweza kumpa ile hongera baba wa mtoto wake, lakini pia ambaye ni msanii mwenzake waliofanikisha wote kuingia katika listi hii ya video zilizotazamwa zaidi kwa mwaka 2020, nyimbo za Kiafrika umeona zilizotazamwa zaidi kwa mwaka 2020. Tuende na listi alafu tuende kwenye caption ya Tanasha Donna. Namba 1 ilikuwa ni ngoma ya Jeje ya kwake Diamond Platnumz kutoka Tanzania ikiwa na watazamaji milioni 41.1 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia namba 2 ni Duduke ya mwanadada Simi kutokea Nigeria ikiwa na watazamaji milioni 29.2. Na namba 3 ni Wa by Diamond Platnumz, ngoma ambayo ametoa juzi kati tuna Koffi Olomide kutokea Congo. So hii ni collab kati ya Tanzania na Congo ikiwa na watazamaji milioni 25.1. Na namba 4 ni Nobody ya DJ Neptune, Joe Boy, Mr Eazi, na hii collab kutoka Nigeria pamoja na Ghana ikiwa na watazamaji milioni 25 katika mtandao wa YouTube. Namba 5 ni Vibration ya Fireboy, umeona, kutokea Nigeria ikiwa na watazamaji milioni 23.2 katika mtandao wa YouTube. Na namba 6 ni Teamo ya kwake Rayvanny kutoka Tanzania akiwa na views milioni 22.4 katika mtandao wa YouTube. Na namba 7 ni Gere by Diamond Platnumz featuring Tanasha Donna kutoka Tanzania na Kenya. Hii ndio collab ambayo pia ipo kwenye nafasi ya 7 kutazamwa zaidi ikiwa na watazamaji milioni 22.2 kwa sasa katika mtandao wa YouTube. So inakuwa ni ngoma ya Tanasha aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Na namba 8 ni Dusuma ya Otile Brown na Meddy kutokea Kenya. Hii ngoma ina watazamaji milioni 19. Namba 9 ni Olandi ya Innoss'B kutokea Congo ambaye amewahi kufanya remix kubwa sana ambayo ilitisha sana pande za Afrika.
Tunaifahamu Yope Remix ambayo alifanya na mkali Diamond Platnumz, lakini hii ni Orlando kwenye namba 9 ikiwa na watazamaji milioni 17.9. Namba 10 ni Shekere ya kwake mwanadada Yemi Alade, Mama Africa akitokea Nigeria, akiwa na watazamaji milioni 16.4 katika mtandao wa YouTube. So namba 7 ndipo ambapo Donatella, Tanasha mwenyewe ameweza kuishi napo na ameweza kumweka baba wa mtoto wake Diamond Platnumz kama kumshukuru hivi, na si mbaya kama nikasoma caption ya Tanasha. Amedai kwamba "Huge thanks get it by myself and Baba Naseeb Jr. made it to most viewed African songs on YouTube 2020. Grateful to Diamond Platnumz for believing me, collaborating with me on such a big tune, and to the supporters who have supported me, continue to believe in me so far. Cheers to a greater 2021, inshallah the dream continues." Akimaanisha kwamba shukrani kubwa sana kwa Gere, ngoma yangu ambayo nimefanya mimi na Baba Naseeb Junior NJ, na imeweza kufanikiwa kuwa moja kati ya video ama nyimbo za Afrika ambazo zimetazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwaka 2020. Asante kubwa sana na pongezi za dhati ziende kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kuniamini, lakini pia kushirikiana na mimi katika ladha hii ama katika muziki huu ambao umekuwa mzuri sana, lakini pia asante sana kwa wale wanao support, umeona wanaotoa nguvu, kumpa nguvu yeye, umeona lakini pia kuendelea kuamini katika yeye. Anasema kwamba anatoa tosi ama cheers kwa mwaka 2021 na ikawe heri basi ndoto ziendelee ku flow ama ziendelee kutimia pia. Na watu walikuwepo, na unajua kwamba watu wakishaposti kitu kama hiki watu wanakuwa na perceptions nyingi sana, na watu kupitia ukurasa wake wa Instagram walianza kucomment wakidai kwamba da jamaa kama atakuja kujibu tutaona, wabongo nawaelewa. So baadaye pia Diamond alikuja akamjibu mzazi mwenza, akamjibu akaandika tu kwamba NJ's mommy, akimaanisha kwamba Naseeb Junior's mommy. Naseeb Junior ni mtoto wa nne wa Diamond Platnumz ambaye alifanikiwa kuzaa na mwanadada Tanasha Donna. Umeona Naseeb Junior mtoto huyo wa kiume, na wengine wakaanza ku connect dots na kuweza kutoa hisia zao ama matamko yao ambayo hayakatazwi pia. Wengine wakiuliza bana, ndo mnarudiana au vipi? So you all back together au inakuaje? Give us another collab please. Umeona so watu wamekuwa na comments nyingi sana, na imeonekana kwamba ukisoma comments nyingi utafahamu kwamba watu wanatamani kuona collab tena kati ya Diamond pamoja na Tanasha wakifanya kazi pamoja, mbali na zile ambazo tunaziongelea za kurudiana na nini, hizo za mashabiki pia. We need another collab. Umeona interesting. Huyu anasema kwamba another collab please. E bana, huyu anasema congrats to the Kenyan queen, mad love from, akaweka pale bendera ambazo anakuwa anatokea pia. Lakini huyu hapa anasema kwamba from Kenya please can we have another collab? Yani collab imekuwa ni ombi ambalo wengi sana wanatamani kulishuhudia pia likiweza kutokea kati ya Diamond pamoja na Tanasha, kwa sababu ilikuwa ni smash hit ambayo ilikuwa ni kali sana na ilifanya vizuri sana, umeona. Lakini kuna Maximilian JR1 anasema hivi, Tanasha unaweza rudiana na Naseeb? Sijui anauliza. Noma sana, noma sana. So ilivyokuwa ndivyo hivyo pia, lakini Tanasha amezidi kufanya vizuri sana mara baada ya kuweza milango yake kufunguka kwa mwaka 2020 na tuko mwaka 2021. Mwaka 2020 Tanasha ameufunga vizuri sana kwa ngoma yake kali sana ya Calypso akiwa ameshirikiana na Khaligraph Jones pamoja na Motif. Ni collab moja kali sana ambayo ilitoka mapema sana Desemba 24 hivi video yake na ngoma hii hapa kutoka tu ile siku moja ikawa na watazamaji zaidi ya 205,000. Umeona, within one day. Kwa hiyo unaweza kuangalia pia graph yake bado iko vizuri sana na watu bado wanatamani na wanapenda pia muziki wa Tanasha. Inabidi ufahamu kwamba ameendelea kuposti mafanikio mengi sana ambayo ameendelea kuyapata kupitia muziki wake Tanasha, na utafahamu tu kwamba katika ngoma hii basi mpaka inaenda kufunga mwaka wa 2020, by the way, alikuwa tayari katika top 5 ile ya trending Kenyan songs on YouTube. Umeona hii ngoma yake ambayo ilikuwa na ngoma kama vile hapo tu ya Nyashinski, kulikuwa na Mtaachana tu ya Bahati, lakini pia alikuwa kuna namba 3 na Calypso Willy Paul akiwa kwenye namba 4 na namba 5 ilikuwa ni Emma Jalamo. Umeona na ngoma yake ya Poka Neno. Sasa unaweza kuona pia graph yake iko vizuri sana Tanasha katika muziki wake, ambayo inaonyesha kwamba kweli basi watu wamempokea kwa mikono miwili na wanawish kusikia more music kutoka kwake. Sasa kutokana na takwimu mbalimbali ambazo Tanasha ameenda kuposti na kuweza kuzionyesha ni kwamba Tanzania pia bado wanapenda muziki wake, na kwenye weekly top trending chart Trending artist ameonekana pia Tanasha akiwa kwenye namba 8, sawa, ambapo namba 1 kwa Diamond Platnumz, Rayvanny namba 2, namba 3 Zuchu, 4 Alikiba, 5 Rotimi, 6 Lava Lava Jux, na kwenye namba 7, 8 Tanasha Donna mwenyewe, 9 Darasa na namba 10 ilikuwa ni Mbosso. Sasa hii inaandaliwa na wanaitwa Africa Charts, umeona kwenye mtandao wao wa YouTube, lakini pia platform zote mpaka Twitter pia wameandaa listi kama hii. Sasa inabidi ufahamu tu kwamba ngoma ya Gere iliweza kutoka mapema sana mwaka jana, mwaka 2020, katika February 19, 2020. Hii ilikuwa ni ngoma ambayo inawashirikisha Diamond pamoja na Tanasha akiwa ni wapenzi those days, na mpaka sasa nilivyokuambia ina views milioni 22, lakini ilikumbwa na sekeseke moja la kutopata airtime kubwa sana kwa sababu Diamond pia alipandishia ngoma kwa juu. Tunafahamu kwamba haikupita siku nyingi sana, ni almost one week tukasikia pia ujio wa ngoma mpya ya Diamond ambayo aliitambulisha, na si nyingine bali ni ambayo imestand kwenye namba 1 inayofahamika kama Jeje, ambayo yenyewe ilikuwa published na kupandishwa rasmi kabisa video yake YouTube ikiwa ni February 26, kama siku 7 tu mara baada ya kuweza kutoka ngoma ya Gere ya Tanasha pamoja na Diamond. So inaonekana kama vile haikuwa na promotion kubwa sana ya kusema impromotiwe, lakini imejitahidi sana kwa sababu Jeje bana, mabawa yake ama safari yake ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi, na mpaka sasa hivi na watazamaji zaidi ya milioni 41. So hongera sana kwa Tanasha, asante sana kwa muziki wake kuweza kupokelewa. Ana kila sababu ya kuziweka hizi chat pia na kushukuru mashabiki kwa namna ambavyo wanasupport na kupokea kazi zake. Tunafahamu mwaka jana pia Donatella EP ilitoka na nini, so I can't wait kuona hatua nyingine kubwa za kimuziki ambayo anaenda kupiga mwanadada Tanasha Donna. What's your comment? What's your take? Si kesi kama ukaacha hapo chini kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanatamani pia kuona collab nyingine kati ya Diamond pamoja na Tanasha. It's your time, tuambie hapo chini ama nini ambacho unakitazamia. Pia sio mbaya kudropisha comment yako hapo chini kuna kurasa wetu wa maoni. Mwendokasi TV, like, share, comment na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata notifications. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best, kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Big shout out to my producer, the one and only Director MK. Asante sana kwa my brother from another mother kusimamia mpango mzima wa sauti K fresh kabisa. Anaitwa JM John Monga. This is Mwendokasi Updates. I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.